Huku huku kanisa hili yuko, yani wapo tu hivi hivi na CD zao.
Yes, kuna wimbo wangu mmoja unasema tulia. Sawa. Kwa hiyo inabidi watafute baba wa kiroho watulie ili wapate kukua kiroho.
Okay.
Yes, wasipate mashambulizi kwa sababu kuna mashambulizi mengi sana, kuna roho nyingi sana zinarushwa.
Kumekuwepo
Lakini unapokuwa na baba wa kiroho anakulea katika mambo yako yote, anakusaidia kwa vingi, kiroho na kimwili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watulie sehemu moja ili wapate kukua zaidi kiroho.
Mwimbaji anapomkwida anamshika shati baba wa kiroho ama mchungaji tu yoyote aliyemwalika kwamba bana, hujanitoa changu, nimehudumu hujanitoa. Wapo waimbaji wa hivyo.
Wapo.
Unamkuta amemaliza kuhudumu anazunguka kanisa kama pia yuko hivi, yuko hivi. Una nini ambacho unatamani kumwambia mwimbaji ambaye amekuwa anatengeneza sana mabifu na hawa watumishi wa Mungu?
Kiukweli kwanza atengeneze na Mungu.
Oh yes.
Kwanza atengeneze na Mungu kwa sababu kufanya
Lakini si anastahili kupata kitu akienda kuhudumu.
anastahili, lakini sio kwa njia hiyo. Yeah.
Sasa kama hajapewa.
Unajua kuna namna unavyomtumikia Mungu, usitarajie kwamba nataka kupokea kitu fulani.
Okay.
Lakini kupitia kumtumikia Mungu mule mule Mungu anafungua milango ya baraka.
Oh yes.
Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, yeye kwa uaminifu anafungua milango ya baraka.
Sawa sawa. Okay.
Lakini usitarajie kwamba mimi namtumikia Mungu ili nipate hiki kitu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wakienda nje ya kile ambacho umekitarajia, unakuta sasa mambo kama hayo yanatokea.
Oh yes. Ndio. Okay.
Kwamba nimemtumikia Mungu nipate kitu kama hiki alafu sijapata, unakuta ana panic. Mwingine anasema natoa nyimbo hii ikawa hit kule mtaani nipate maarufu, sijui nitakuwa maarufu kwa nyimbo hii, lakini unakuta haiwi hivyo. Kwa hiyo unamfanya mtu anakata tamaa, lakini ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, haijalishi unachokifanya, Mungu atakuinua.
Okay. Unaposikia ndoa za waimbaji zinavunjika vunjika sana, inakupa wasiwasi wa kuingia kwenye ndoa?
Hainipi wasiwasi kwa sababu ni kitu ambacho kipo na Biblia inasema pia.
Okay. Yes.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Ile inayovunjika ni kutokana tu na mambo mbalimbali ambayo na sababu mbalimbali ambazo wanazo, lakini pia hainizuii kwamba mimi nisiolewe.
Sawa. Mchezo gani wa kitotototo enzi za utoto wako ulikuwa unaupenda sana?
Lede.
Lede, umecheza sana Lede Neema.
Yes. Sana.
Okay, ukaenda, kuna jambo lishai kuharibu kwa mamako pale kwenye enzi zako za utoto, kama sio mamako babako, unalikumbuka?
Nalikumbuka.
Ilikuwa ni nini?
Na nakumbuka siku moja bwana, kulikuwa na wageni nyumbani.
Aha. Aha.
Wamekuja kututembelea, kutusalimia. Wakaja na baiskeli. Na mimi nilikuwa yani ni mtoto natamani kununuliwa baiskeli, niendeshe baiskeli na mimi natamani.
Ndio.
Sasa nilikuwa katika kujifunza funza, unajua.
Ndio.
Sasa wapo ndani wageni na wazazi, mimi nikaenda kuiba baiskeli. Nikajua wageni hawatoki sasa hivi.
Bwana we. Hatari sana.
Nikatoka na baiskeli yangu bwana, nikafika sehemu ambayo kuna mtelemko. Kufika kwenye mtelemko na kamata brake hamna kwenye baiskeli.
Bana we.
Alafu mbele kuna kundi la ng'ombe.
Hey.
Unajua mbele kuna kundi la ng'ombe alafu baiskeli ina brake.
Bana bana.
Nifanye nini bwana?
Kama naona
Kufika brake yangu ya kwanza ilikuwa kwenye ng'ombe na baiskeli iliharibika, kwa hiyo nilipata kipigo sana siku ile, kwa hiyo sitosahau siku hiyo.
wewe mwenyewe kupata majeraha wewe.
Niliumia kidogo lakini sio sana kwa sababu Mungu nahisi alikuwa pamoja na mimi, alinilinda.
Du. Kuanzia hapo utundu uliisha.
Uliisha, sikurudia tena kuiba. Sikurudia tena kuiba.
Bana, safi sana. 2023 tegemee project yoyote hapa?
2023 kuna project nyingi sana ambazo tumeziandaa na namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia.
Okay. Okay.
Kuna nyimbo ambayo itatoka tarehe 14 mwezi huu, siku ya Wapenda Nao, ambayo tumeshirikiana na Bryson Agustino, na kuna vingi sana video kali nzuri sana zitarajiwe na wale wanaotufuatilia.
Ndio. Ndio. Oh, wow.
Ya Mungu mwema tufanikisha kabisa kabisa.
Mambo safi sana. Voko iko vizuri kabisa. Tunaweza tukaenda na kikombe tunapomaliza show. Hebu tuonjeshe kidogo.
Yes. Kikombe ulichoruhusu nikinywe, kikombe ulichoruhusu nikinywe, Mungu wangu ulijua ninakiweza, uliniamini nakiweza, Yesu wangu, maana nilionekana sifai hata kwa ndugu na jamaa, ikawa ngumu hii safari, nikabaki na kutazama. Nilionekana misifai hata kwa ndugu na jamaa, ikawa ngumu hii safari, nikabaki na kutazama. Hata rafiki yangu mpenzi aliniona mie sifai, nikakumbuka kanuni yako,